Poa.
Uko fresh kabisa.
Niko poa sana.
Haya, twende kwa King B sasa.
Aya, sawa. Yeah, kwenye uigizaji mimi nilivyoanza kufanya sanaa nilianza uigizaji.
Okay.
Nilikuwa nafanya muziki na pia nilikuwa nafanya mambo ya uigizaji.
Mm.
Kwa hiyo baadaye nilivyokuja kujitambua rasmi nikasema basi nifanye muziki, muziki ndo kwa sasa hivi ni kitu ambacho nimekiweka kipaumbele, lakini pia uigizaji nilikuwa nafanya nilivyokuwa mdogo zamani. Kwa hiyo nilivyokuja kukua katika kujitambua, kuchagua, ndo nikachagua kwanza niimbe muziki, lakini uigizaji pia nafanya. Ikitokea kuna nafasi tena ya kuigiza, naigiza.
Bado tunakuona kwenye kitimtim pia.
Ya kitimtim nimefanya. Pili ni mtu ambaye ana support rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo ilitokea kuna scene ya kucheza mtu wa gitaa, kwa sababu pia kuna mambo ya gitaa na nini, muziki unajua ulivyo. Kwa hiyo akanipa scene, si kacheza.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Okay, unafanya live na tafsiri ya mtu anayefanya live obviously huwa ni mtu ambaye anajua sana muziki. Sawa, tuambie pia ulikuwa unaigiza mpaka sasa hivi unaigiza. Foundation yako ya kufanya muziki wa live imetoka wapi?
Ndio muziki ambao umenikuza, niseme hivyo. Nimeanza kuimba bendi kipindi ninakuwa kinyumbani nyumbani, kuja ile shule shule, kidini, kanisani, yani kishule dini, nilikuwa naimba shule. Na hivyo nimejikuta niko huko, yani nimejikuta nafanya, nimekuwa kwenye bendi mpaka sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi nimeamua kuachia nyimbo zangu ambazo ni my own song, japokuwa nafanya na bendi pia nafanya live. Live ndo muziki ambao mimi ndo umenikuza. Ndo muziki wangu tuseme. Kwanza kurekodi ndo nimeanza kufanya sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa kawaida huwa ni ngumu sana kumtransform msanii ambaye anafanya live kupata mafanikio makubwa sana kwenye mainstream. Obvious, nataka nifahamu strategy zako za kikazi ziko vipi zaidi, kwa sababu tukihesabu wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania ni wachache wenye uwezo kufanya hiyo live band, na hata kama wana uwezo kufanya basi wameanza kufanya baadaye kabisa mpaka tukawafahamu.
Baadaye. Mimi na rekodi, na sio kama nilivyokuwa nafanya live, nilikuwa nafanya band nilikuwa si rekodi. Nilikuwa na rekodi na bado na rekodi na nyimbo, ila nilikuwa sijawa tayari kuziachia. Ila sasa hivi ndo nimekuwa tayari. Lakini ni kwa mimi niseme ni huwezi ukawa unafanya kama ni mwanamuziki, huwezi ukawa unafanya bendi tu kila siku una ndoto ya kuishia kwenye bendi. Yaani kama kuna mwanamuziki wote wa bendi anapenda kuishia kwenye bendi. Unafanya tu pale kwa ajili ya kujitafutia kipato na nini, maisha ya mwanamuziki yalivyo, maisha yanasonga. Fanya bendi unapata hela, unaingia studio, unarekodi, unafanya mambo mengine.
Okay, sawa. Unadhani ni kwa nini ni ngumu kuwapata wasanii ambao wana skills za kuimba na band wakawa wengi kwenye mainstream? Kwa sababu hao ambao wapo wamekuwa wakipata malalamiko sana kutoka kwa mashabiki au wadau wa muziki kwamba inapofika kwenye level ya international unataka uimbe na live band, lakini unakuta pale masuala ya off key na mambo mengine kama haya. Unadhani ugumu uko wapi kumbrand msanii anayefanya na live band sana akawa mkubwa sana kama vile ambavyo wengine unawaona kwenye mainstream?
Samahani, unazungumzia watu ambao wanafanya sana bendi au watu ambao wanafanya muziki
Live band sasa hata si performance tu kufanya live, hata Alikiba anaweza kafanya live, msanii yote anafanya na live band.
yeah.
Ninachomaanisha, kwa nini hawa wasanii ambao nyinyi wewe umejicategorize huko kufanya live band ni ngumu kumkuta kwenye mainstream akafanya vizuri, na unadhani ugumu uko wapi kwenye kupenetrate soko la mainstream?
Okay. Mimi nafikiri ni kujilemaza kwa sababu bendi inalemaza. Ukishapata, ukiwa mwanamuziki wa bendi, unapata kazi gigs tofauti tofauti unapata. Kwa kuna ile unaridhika, nafikiri kama unaridhika, hutaki kuridhika kwamba mimi sinafanya gigi kwa wiki labda na gigi tatu na gigi nne, kwa kama na gigi nne, mimi napata hela, nitaishia tu nitaenda, mimi sinataka hela, muziki mbona unaniingizia hela? Kwa naishia kujilemaza. Yaani anaona sasa ashafanikiwa kupitia bendi, lakini no, ukiwa unafanya bendi lazima una ndoto nyingine. Kama una ndoto za kuishia hapo unaishia hapo. Lakini kama ni unafanya bendi na una ndoto za kwenda kwenye muziki mwingine tofauti na bendi, unaweza kwa jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajiwekea. Lakini kama ni kujilemaza, kama unataka kuamua kufanya bendi tu utafanya, kwa sababu pia ina pesa, unafanya bendi unapata hela, unaenda huko. Kwa hiyo ni wewe kujilemaza tu, mimi nafikiri.
Okay. Bado unafanya kazi na Zuchu?
Ndio.
Okay. Sawa. Kuna video clip ya Zuchu iliwahi kutrend sana. Alikuwa akifanya performance jukwaani na comment za watu zilikuwa ni kwamba sauti ilikauka, alikuwa anaimba vibaya live, yani kwamba haiko vizuri sana kwenye live.
Yeah. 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 Yeah.
Yeye akawa analalamikia kwamba anasema studio DJ analalamikia mic haikuwa sawa. Hiyo unaizungumziaje? So bila shaka unaweza uliwepo kwenye show ile kwa sababu unafanya kazi naye na uko back vocal.
Yeah.
Yeah.
Ile mimi inaweza kumtukia mtu yoyote.
Okay.
Kwa mwanamuziki yoyote, sio lazima ufanye live. Yaani unajua kwenye mambo ya sauti bana, hata sio mwanamuziki tu, hata wewe unaweza ukaamka vibaya siku sauti imekaa vibaya. Na pia sound, nafikiri mimi siwezi kuongelea sana kwa upande huo, lakini mi kwa upande wangu naona tu ni hali ya kawaida kwa binadamu yoyote, kwa mwanamuziki yoyote inaweza kumtokea kukauka sauti, sijui kuika. Yaani vitu vya kawaida vinaweza, yani ni kama ajali kazini. Kwa hiyo labda tu ilitokea, lakini ni mwanamuziki, ni Zuchu ni mwanamuziki, ni mwimbaji mzuri, bendi live anafanya vizuri sana. Mimi nimefanya nyingi sana, nyingi sana. Ni ananyosha sana, yani ni nadhani mwenyewe mnajua ile ilitokea tu kama bahati mbaya tu, sauti likauka labda.
Okay.
Mwanamuziki anachoka.
Okay, sawa. Kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba kuamua baada ya kufanya kama back vocal kwa Zuchu na baadhi ya watu wengine, sasa unaamua kujitafuta wewe kwa sababu kuna namna hupewi nafasi ile kuonyesha uwezo wako ambao unao, aidha ni kwa Zuchu au kwa mwingine.
Ndio.
Tuambie challenge ambazo unakutana nazo kwa Zuchu.
Okay.
Na maokoto pia madogo.
Ukisema hivyo mimi kwa upande wangu sidhani kama ndio hivyo. Mimi ninavyojua tu Maokoto, mimi na Zuchu tunafanya kazi. Zuchu ni msanii, ni mimi ni kama back vocal wake, ni back vocal wake, ni mtu ambaye bado tunafanya kazi. Kwa hiyo kuhusu Maokoto ni muhimu kwa sababu mimi nafanya naye kazi. Yaani yeye mimi ni yeye ni bosi, ni bosi wangu. Kwa akiniita kama kuna kazi, Maokoto muhimu. Na pia kubana, si kunibania, kumbania mtu, hauwezi, lazima ujipambanie, lazima ujipambanie wewe kwanza, alafu at least ufike sehemu mtu mwenyewe ndo aamue sasa.
Kubaniwa.
Sasa kio lazima ujue. Unajua mimi nafanya back ndio. Leo na kesho nimepata nafasi au labda nimeachia nyimbo zangu kama hivi. Zikienda vizuri, niko ni rahisi na mimi kufanya collab na msanii yoyote mkubwa. Lakini nikisha tu kufanya back na sina ngoma yangu, sasa nitafanya nini?
Watu watashindwa kuelewa.
Watu watashindwa kuelewa.
Watu wanashindwa, hebu tuambie watu ambao kwa mara ya kwanza wanakuona na wanasikia wewe ni back vocal wa Zuchu. Wewe ulikutana na Zuchu wapi? Na kwa nini uliamua kufanya kazi na alikutafuta yeye Zuchu au wewe ulimtafuta kwa ajili ya kufanya naye kazi?
Okay. Mimi nilikuwa kwenye bendi, nilikuwa nafanya mambo yangu haya ya bendi. Kwa hiyo siku hiyo nakumbuka Zuchu alikuwa anatambulishwa, ilikuwa kama imebaki kama wiki moja, wiki mbili alikuwa anatambulishwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba kwenye bendi, na kwenye bendi watu wengi wanatokea, kuna mwingine atakupa kazi. Unajua kazi inatoka kwenye, yani uko kazini pale unapata kazi kupitia pale kazini. Kwa hiyo mimi kuna mtu akanifuata, rafiki yangu akaniambia unaimba vizuri, kuna kazi, Wasafi wanatambulisha msanii. Kwa hiyo unaweza kusema kama back vocal ndio ilianzia hapo. Kwa vile nilisikia Wasafi na Wasafi ni kubwa, na mimi nikasema fresh, nikakubali, nikaenda nikafanya naye ile ya Zuchu wa Mlimani City. Kuanzia hapo ndo nikawa niko huku.
Ukawa nakuita kila baadhi ya
Nikawa baki, yani tulivyofanya ile ya Zuchu, baada ya hapo tulikuwa ni kitokea na kazi yoyote ndo tunafanya pamoja.
Okay. Nini ambacho wewe umejifunza kwa Zuchu? Zamani ulikuwa unajiona wewe umekamilika, lakini baada ya kuanza kufanya kazi na Zuchu ukajiona kuna sehemu fulani sijakamilika. Nini ambacho umejifunza kwa Zuchu?
Yule dada anafanya kazi, ana halali, kwanza anajituma. Kitu kizuri kinajionyesha. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii, ukiwa unajituma, ukiwa yani unasikiliza na ushauri na nini, lazima uwe sehemu fulani. Kwa hiyo kama wewe, kama mfano kama Zuchu yule, Zuchu yeye anajituma sana, anafanya kazi, anawaza sana, anafikiria afanye nini, nakesha naye studio, tunakaga studio sana, tunafanya kazi. Anaumiza akili sana kufikiria ni afanye kitu gani. Yaani ni hicho ndio kitu ambacho mimi kimeni, kwanza tuseme yeye pia ni mtu ambaye ameniinspire mimi kufanya nyimbo zangu binafsi.
Okay.
Kwa sababu naona kila siku tupo naye studio, anatengeneza ngoma inaenda kali, nyimbo nzuri, anaumiza akili, anatunga, anaandika mwenyewe kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapo tu nilipomkubali. Kwa watoto wa kike ni mara chache sana kukutana na mtoto wa kike anajipambania kama hivyo, anajiandikia, na kwa watoto wa kike sisi tumekuwa ni ngumu sana.
Sawa. Wewe unafanya kazi sio tu na Zuchu, unafanya kazi na wasanii wote wa WCB, Mbosso, Diamond kwenye ngoma na Koffi, umefanya, umeweka sauti yako na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah.
Mimi nataka kujua swala la maslahi kwa sababu watu wengi wanakuwa wanalalamika sana pale. Wewe malipo yako yakoje? Unalipwa vipi unapokuwa unafanya nao kazi? Uko under WCB au wewe unaitwa unalipwa? Na unalipwa bei gani kila ukiitwa katika kazi moja?
Mimi siko under WCB na mimi naenda pale kama mwanamuziki, lakini naenda kufanya kazi.
Unalipwa kama day worker.
Nalipwa, silipwi, sina mkataba wala sina ile kulipwa sijui mwisho wa mwezi sijui ni a. Mimi naenda pale kwenye ni kama gig, magigi mengine unavyoenda kwenye band, unavyoenda wapi. Yaani ukimaliza unapewa mzigo wako unasepa.
Bei gani unalipwa?
No comment.
Mimi labda niulize kidogo kwa sababu umeimba sana na Zuchu.
Na wakati unaimba ngoma yako hapa nilikusikia leo naimba sauti ni kama vile toni zile umeadapt kule. So uone pengine kibiashara, kwa sababu ukiimba tukisikia zile ambavyo miondoko yako ni kama unakuja kwa Zuchu hivi kipwani pwani fulani hivi. Uone kibiashara pengine naweza ikawa shida kwako, kwa sababu tayari kuna mtu ambaye anafanya hivyo.
Mimi kwa upande wangu mimi naamini kwamba kila mtu ana ladha yake kwenye mziki. Hata kama naimba kama Zuchu, siwezi kuimba kama Zuchu. Yaani kuna namna yote nitakuwa ni mimi. Yaani nitakuwa ni mimi Lily. Hata kama nitaimba nyimbo ya Zuchu, kuna namna siwezi kuwa Zuchu. Lazima nitakuwa mimi. Kwa hiyo mimi siangalii kwamba yeye Zuchu anaimba hivi na hivi. Mimi naangalia upepo na mimi mwenyewe jinsi ambavyo nimejiswitch kwa muziki wangu. Kwa hiyo mimi siangalii Zuchu na uhakika 100% kwamba hata kama nitaimba nyimbo zake kwa muda huo akiwa yeye hayupo utahisi mimi naimba kama yeye, lakini yeye akiwepo akiimba lazima kuna utofauti. Lazima mimi ni mimi, tabakia sauti yangu, sauti yako, sauti ya yule, kila mtu ana ladha yake kwenye uimbaji.
Ngoma yako kali sana ile ambayo utaitoa. Umeandika mwenyewe ile mashairi au umeandikiwa? Maana nikisikiliza mule kuna uandishi mzuri sana.
Yeah. Niliandika mwenyewe, lakini unajua ukiwa studio lazima kuna ushauri. Ukienda studio lazima ukutane na watu. Pia unaweza kukutana na mtu akakupa ushauri kitu kizuri, huwezi ukakipuuzia kwa sababu eti wewe ndio mwandishi au wewe ndio nyimbo ni ya kwako. Lazima utaangalia kama ni kizuri, sio unataka kitu kizuri. Yaani kama ni kizuri unakichukua, kama ni kizuri unachukua, kama ni kizuri unachukua. Kwa mimi nilikuwa tayari na idea yangu. Kwa hiyo nimeenda na idea yangu studio kwa ajili ya kurekodi. Baada ya hapo hivyo vitu vingine vimetokea, huyu amekuja ameleta kidogo kidogo, ameleta kidogo, tukavichanganya kwa pamoja, ndio maana tukapata kitu kizuri. Mimi naamini kitu kizuri kinapatikanika kwenye ushirikiano.
Hakuna msaada wa Zuchu au Mbosso kwenye ngoma hiyo, kwenye uandishi?
Hapana.
Okay, sawa. Do you think kwamba wewe ni mkali kuliko Zuchu na hujapata tu nafasi na ukifanya maajabu utakuja kuwa noma kuliko wengine?
Mungu ameshaamua kukunyoshea, kukubariki, anakubariki. Kwa sababu kuna watu wengi mimi naamini ambao wanaimba tu kawaida. Unakuta haimbi bendi, haimbi nini, au mtu kaimba tu kawaida lakini ameenda mjini. Ni karma tu. Kwa hiyo hamna kusema mimi ni mkali au mimi huyu amenizidi au yeye kanizidi. Kila mtu ana ladha yake, tabaki hivyo. Mimi kuna watu watapenda sauti hii ya kwangu ninavyoimba, kuna mwingine atapenda sauti yako, hata kama mnaimba kitu kimoja. Yeah.
Ukisikia ngoma za dada zako ama wale ambao pia wameshakutangulia kwenye game, huwa ina disappoint, unasema ah bwana, hivi mimi nitafika kwenye level ya kina Zuchu kweli, ya kina Nandy, ya kina Fina, huko nitafika kweli?
Inatokea. Inatokea, hayo ni mawazo tu. Inatokea kuna muda mwanamuziki anakutana na vitu vingi. Kwa hiyo kuna vitu tu unakutana navyo unawaza, unaona mwisho wa siku unaona unakutana na watu wengine wanakushauri, wakikushauri kuna muda unajihisi kwamba wewe uko hivyo, lakini ukutana na ushauri watakushauri hivi, au unaona okay, kumbe mimi bado na nafasi. Kwa hiyo ni hayo ni mawazo tu yanaweza katokea, ni vitu vya kawaida.
Okay. Ulishapata nafasi labda ya wakati Zuchu yuko studio na rekodi, ukapata nafasi hata kuchangia melody, ni kwenye ngoma gani labda ulimwambia Zuchu hapa pita hivi, unaona ukipita hivi ndio utakuwa poa.
Yeah.
Ni ngoma gani mfano?
Siwezi kuzimention kwa sababu unakuta labda ninachangia kidogo, kwa hiyo kukumbuka hapo inakuwa ni uongo. Lakini nyimbo nyingi sana, kama ukiwa studio mnashauriana kama kuna kitu kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe anauliza, jamani hapo vipi? Hapo mnasikiaje? Kwa sababu nyinyi ndio mpo studio wote na wanamuziki, mnatakiwa mshauriane. Hapa toa, hapa eka, hapo nzuri, hapo fanya hivi. Kushauriana lazima.
Okay, sawa. Mpaka hapo ulipofika, mishale itakuwa ni mingi sana. Just be honest, wewe ni mtoto wa kike, changamoto ni nyingi mpaka hapa leo tunakuona. Kwenye mastudio kuna nini, issue ya kutongozwa tongozwa. Wewe by the way ni mrembo mzuri, unavutia.
Mameneja,
Labda pengine hii ni challenge ulikutana nayo, mtuweke wazi. Tunakutana na mastaa wanaongea, wanapitia changamoto hizo.
Na kuongezea hapo, tuseme rushwa ya ngono.
kwa mameneja
Okay, yeah. Rushwa ya ngono ipo, lakini sio muziki tu. Mimi naamini biashara yote ina rushwa. Biashara yote ina rushwa. Kwa hiyo ni jinsi ambayo ni changamoto kama hizo zipo sana. Tena kwa mimi mtoto wa kike nakutana nazo sana sana. Ni jinsi tu ambavyo wewe mwenyewe ni jinsi ambavyo mwenyewe umejitengenezea ni wapi, nini unataka kufanya, ni wapi unataka kufika. Kwa hiyo mwenyewe ukiwa na akili ya kujiongeza kwamba mimi natakiwa nifanye ambacho natakiwa kukifanya. Sidhani kama, kwa sababu hata huyo mtu ambaye anakutongoza baba unakuta ni producer, unakuta yeye anataka umpe rushwa labda ya ngono, hawezi kukufanyia chochote. Kama Mungu yeye amepanga wewe utafanikiwa, utafanikiwa. Hata aje nani, hata akwambie nini, hata akupe nini.
Kinaweza kikatokea tu mwisho wa siku kashushia wewe CV zako. Mwisho wa siku unabaki tu unakuwa ukienda huku watu washakujua. Kwa hiyo cha msingi ni wewe mwenyewe tu kujua kwamba nini unakitaka, nini unakitafuta. Unavyoenda studio pale, unajua sasa nini unaenda kukifanya. Unaenda studio kufanya nini? Unaenda studio kurekodi. Unatakiwa uende pale ukarekodi. Hayo mambo mengine hayahusiani kabisa na kurekodi. Lakini labda unaenda studio na mambo mengine, lakini ukijijengea pia mazingira ya watu, ukifika pale studio kuna mazingira fulani ukijitengenezea, ni ngumu sana mtu kukufuata kwanza kukuambia. Ni jinsi ambavyo mwenyewe pia unajiweka nao watu, kama wa mameneja ama watu wa studio, ni jinsi ambavyo wewe ndio unawatengenezea wao ukaribu wao kukufuata. Lakini kama umeenda pale kikazi na wewe umeenda pale kwa ajili ya mishe zako na issue zako, zani kama itakuwa rahisi yeye kukuingilia. Yaani mwenyewe ata lazima tu kuna namna atajisikia hata aibu.
Usafini unakutana nayo labda kwa watu kukutongoza wale usafini.
Lazima utongozwe.
WCB. Hujakutana nayo?
Pale ndo nyumbani kabisa.
Apia.
Kweli.
Apia.
Na pia haijawahi. Haijawahi.
Mbi.
Bwana tu
Umesema kuna ngoma ameshiriki ya Diamond.
Ameimba kwenye Baboko ya nani ya Kofi, si ndio?
Ameimba.
Yeah.
Hebu tugusie kidogo ilikuwaje hiyo kazi nini kwenye ngoma mpya?
Okay. Hiyo
Ulishiriki vipi?
tunapiga mara nyingi pia Stukiz anakuwa anatupigia simu. Yaani kutokea issue ya Diamond, ukimzungumzia Diamond, mtu ambaye anakuwa na cheki ni Stukiz. Kwa hiyo siku ilitokea Stukiz alitucheki kama kawaida, kama ilivyo tu kawaida, kama tunavyokutanaga kutokea jambo lolote la Wasafi, tunavyokutana kwa ajili ya tukakutana studio, kwa kuna project tukaimba, na pia tukujua kama ni ya Kofi na Diamond. Maana nyimbo nyingi unakuta tunafanya hatujui amefanya na nani. Unakuta tunaikiwa tu verse yake, sehemu ambazo nyinyi mnatakiwa mfanye, mkishafanya hizo sehemu nyinyi mnaenda. Kwa hiyo huko mengine nyinyi hayawahusu. Kwa hiyo ilitokea hivyo gigi kama gigi, nilienda pale tukafanya kazi.
Gigi ni nini? Mbona anataja nini?
Gigi ni kimeo.
Nikajua mtaja Mama Maila huko
Najua anataja Mama Maira ila gigi ndo nani?
Sawa. Waga mnajisikiaje? Kwa mfano umeitwa kwenye kazi kama hiyo labda ya Diamond. Naimba, mnalipwa. Mimi naamini haivuki 500,000. Naamini hivyo yani. So baadaye kazi inatoka inakuwa kubwa, labda wasanii wanaingiza pesa nyingi sana kupitia hiyo kazi. Nyie ambao pengine mmeshiriki kuingiza sauti, waga mnajisikiaje kuona da nimeshiriki hapa nimepewa 50,000, alafu kazi pengine imeenda viral dunia nzima, kwenye mention pale hamwandikwi, kazi inaingiza pesa nyingi.
Alafu credit upewe. Yes, credit.
Mnajisikiaje? Mnaichukuliaje hii?
Hiyo ni kama hiyo inaitwa sasa tamaa, kwa sababu unajua pia wale wanavyotuita tunakuwa tunakubaliana. Kwa sababu mimi siwezi kwenda tu pale nikaimba tu yeye akanipa tu hela. Lazima tukubaliana kwamba tutakulipa kiasi fulani. Sasa wewe baadaye ukija kuona nyimbo imetoka labda imeuza sana, wewe umeshaijua labda unapewa milioni 1. Umeona nyimbo imeuza sana unataka milioni 5, hiyo ni nje na makubaliano. Kwa mkishakubaliana pale mimi nitalipwa kiasi fulani, au mmeshakubaliana kwamba ndio mnavyolipana. Wewe hayo mengine wewe ndio mmeshakubaliana kwamba nyie wewe ndio unalipwa hivyo, hayo mengine wewe hayakuhusu.
Okay, sawa. Najua sasa hivi unaongeza fan base nyingine kupitia hizi media platform kubwa. Wanakupataje sasa kwenye mitandao? Nazungumza pia na mashabiki zako wapya ambao pia wataanza kufuatilia kupitia career yako, muziki wako na kitu gani ambacho pia unaahidi mashabiki zako?
Sawa, mimi napatikana YouTube Lily, Instagram Lily, kila sehemu napatikana kwa Lily.
Mbona underscore?
Tupe spelling za Lily.
Lily.
Lily Flower.
Tupe spelling zake labda.
Lily underscore flower.
Okay.
Okay.
Yeah. Hilo ndio jina langu, napatikana huko.
Tumalizie na voko moja basi.
Kabla ya vocal, kwa namna unavutiwa na muonekano wa Amber Rose.
Kidogo.
Nani amekuinspire kwenye muonekano wako?
Tuambie.
Mimi nakumbuka muonekano wangu, mtu ambaye ameniinspire mimi ni
Barozi.
sijui nisemeje, lakini najua mimi nilikuwa kipindi kile nasuka suka, mamangu aliniambia nyoa utapendeza, ukinyoa unapendeza.
Kwa inspire.
Nyoa. Kwa nilivyonyoa mamangu akaniambia umependeza. Nikawa nikisuka manywele mengine ananiambia toa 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 toa.
Hujakutana na mtu anakuambia labda baada ya kunyoa umeweka hii hairstyle unafanana na Amber Rutty.
Amber Rutty.
Amber Rose.
Amber Rutty.
Zuena, inatokea kwa sababu unaweza ukapita babani ukaitwa Zuena, unaweza ukapita mara Amber Rutty, ukapita mara Kajala, ukapita mara nani.
Mara Amber Rutty.
Yaani huwezi pia ukamtukana mtu ukamwangalia mtu ukamwambia, yaani wewe unaendelea na safari zako. As long as wewe sio Zuena au nani.
Namuona anakuja Masai afu Msudani afu anakataa.
Ekaje?
Tujue kabila.
Nimechunguza sana.
Mimi ni mtu wa Moshi.
Okay.
Una chochote mtoto wa Tanga?
Tuimbie kidogo, tuimbie.
Yeah.
Aya.
Nyimbo yako.
Pochafuka, ni ngumu kuwapata samaki, milima tunayopita haifanyi nipunguze mapenzi. Amegoma kwenda njiwa, na mtuma ndege makufudhu, amwambie mama mkwe, mwanaye mi ananipa tabu, kabla lijazama jua, natayamamu natia udhu, haitoshi riziki yake, apunguziwe na ya kwangu.
Basi basi.